Ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika ambapo Simba alikuwa katika dimba la ugenini dhidi ya Al Ahly kule katika dimba la Cairo International Stadium, lakini pia Young Africa yeye akiunguruma kule Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns, na watu hao wote wawili kutokea hapa ardhi ya Tanzania wameaga mashindano rasmi, kwa maana kwamba tayari wote wawili wameweza kutoka. Nipo na shabiki wa Yanga hapa ambaye alikuwa anashuhudia mchezo kwa uzuri zaidi dakika 90, ameangalia chama lake Young Africa, lakini pia amewatazama kwa uzuri zaidi Simba, kipi ambacho alikuwa anakifanya. Habari yako?
Safi bwana, mambo vipi?
Uko poa?
Niko fresh.
Vipi sasa matokeo sasa hivi yamekupa hali gani?
Ya nani? Ya Simba ya Yanga?
Yote Simba sawa, Yanga sawa.
Ah, Simba nimefurahi sana kufungwa kwa sababu wao wamefurahi zaidi ilikuwa baada ya Yanga kutolewa.
Kwa hiyo na umefanya kulipiza.
Mimi naam. Hiyo sadakta kabisa.
Ndio. Lakini tukianza kuangazia mchezo wa kwenu ambapo mwenyewe mwananchi Young Africa dhidi ya Mamelodi, kiwango ambacho wachezaji wamejaribu kukionyesha, kikosi kina mabadiliko makubwa, kile ambacho kilicheza hapa nyumbani na kile ambacho kimeenda kufanya marudio kule katika dimba la Afrika ya Kusini. Namna gani ambavyo umewaangaza kikosi chenu siku ya leo?
Nilichokiona mimi bwana, hakubadilisha yani uchezaji wao. Uchezaji wao ni ule ule. Na ule ndio uchezaji wa kibingwa. Unajua ukikutana na watu kama wale wakubwa kidogo kwetu sisi, ukisema uwashambulie basi ujue atakupiga nyingi. Ili ukitaka ili na wewe uwe kama wao, basi lazima utumie tiki kama zile pale.
Mwalimu Miguel Gamondi amezungumza mara baada ya kutamatika mchezo, amesema kwamba amefurahi wachezaji wake walichokionyesha, sio kitu ambacho pengine walistahili kukipata kutokana na pengine makosa ambayo refa ameyaonesha katika mchezo ule. Amelalamikia, amegusia goli ambalo lilikuwa liende kambani ambayo amepiga Stephane Aziz Ki, kiungo hatarishi kutoka Young Africa. Kwa upande wenu mashabiki, mmelitazamaje, lakini pia mnalipi hapa la kuzungumza?
Kwangu mimi kwanza lile ni goli. Goli sahihi, kwa sababu mchambuzi yoyote ambaye kwa atakayechambua kwenye TV, kwenye radio, lile atasema ni goli. Kwa sababu ukiangalia kabisa hata yule refa kuna VAR lakini hakwenda, lakini kwetu sisi faulu ndogo tu alofanyiwa nani, alofanya ile pale akamwona nenda kwenye VAR. Unaona? Kwa hiyo ile jambo kubwa la goli hakwenda. Umeona? Kwa hiyo sisi pale wale raba pengine walipewa kigezo ni wakubwa wanatakiwa waende nusu finali, sio sisi. Lakini kama ingelikuwa lile goli lile pale tumefungwa sisi, yani ile moja kwa moja lingeitwa kati, wala isingekwenda kwenye VAR, lingeitwa kati.
Kwa refa hajafanyia haki.
Kabisa kabisa. Yani kabisa sio refa tu, wote wale, yani ile VAR wote kabisa. Sababu refa anachukua maelekezo ya juu. Kabisa umemwona kanazuia hivi, baada ya kupewa maelekezo ndo nakwambia silo. Kwa nini unasema silo hali yako hujaenda kwenye VAR pale kwenye TV? Nenda kaangalie kwa jiridhisha ndo uambie bwana kweli silo. Kwa hiyo ile ni maelekezo amepewa bwana, au akamue hapo hapo tu kabla hujaenda kule. Ndio hicho.
Lakini pia nimeweza kuiona kauli ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa michezo, amezungumza ya kwamba amezungumza na baadhi ya viongozi wa Young Africa na amemwambia kwamba wapo njiani sasa hivi wanaandaa barua ambao wanataka kuipeleka CAF kwa ajili ya kulalamika wamenyimwa haki stahiki katika mchezo wao kutokana na goli lao lile kunyimwa. Unaunga mkono kwa asilimia ngapi kauli hii ambayo amezungumza mheshimiwa?
Mimi naunga mkono 100% kwa sababu kama itawezekana, unajua mpira bwana, maamuzi ni uwanjani. Yakishatoka uamuzi uwanjani, huku nyingine juu inakuwa labda pengine ya ziada. Sidhani kama inaweza ikageuka hiyo. Sidhani, lakini kama itatokezea kweli wanaweza kufanya hivyo na tukapata matokeo hayo. Matokeo halali yetu, yani 100% ni halali yetu. Mimi nakwambia halali yetu kabisa.
Matokeo yameshapita, lakini labda pengine yake anasema pengine mwamuzi achukuliwe sheria namna gani, ndio mnachokitaka hiki Young Africa
Tayari kashatuumiza, yani kashatuumiza kabisa. Yani sasa una mtoto kaongwa na gari amefariki, ikisha dereva anaenda kufungwa. Hamna kitu. Yani tayari haisaidii kitu.
haisaidii.
Tayari watu wamepambana uwanjani, mpe haki yake mtu.
Kwa hiyo kumbe uongozi hauna, usipoteze muda kwenda kumshtaki.
Yani maana yake ina maana kwa sababu gani? Wakishtaki watajua bwana kama bwana tukifanya kosa maarifa wanaweza kushtakiwa na kuadhibiwa. Hiyo ni sahihi. Sio kuachia vile, kwa sababu ukiachia vile na mwakani na mwakani watafanya vile vile. Umeona, kwa sababu ya ukubwa wa zile timu.
Changamoto ya mikwaju ya penati ndio imeweza kuwatoa katika hatua ya robo finali Young Africa, lakini changamoto ya magoli ndio imeweza kumtoa ndugu yenu jirani yenu Simba Sports. Amepoteza mchezo wake kwa magoli matatu aggregate, ambayo mchezo mmoja goli moja kwa faida kwa Al Ahly, mawili ambayo amefungwa siku ya leo kwa bila.
Mimi kwanza ninachomwambia Simba nampa pole kwanza, jambo la kwanza. Na jambo la pili alichokifanya Simba, alijifananisha na Al Ahly, wako sawa sawa. Kwa sababu siku ya kwanza kabisa inatolewa ile draw, Wao walipiga makofi kama mara tunaingia nusu finali. Na hilo jambo silo, yani Al Ahly kwa Simba yani ni sawa sawa kusema 100 ukasema na 10. Yani ndio hicho kinachokuwepo. Kwa hiyo wewe lazima hicho kitu lazima ukiweke hivyo. Haiwezekani Al Ahly yeye ndio bingwa. Wewe unamwambiaje kama mimi tuko sawa sawa? Wewe uko robo finali ya 5 hii. Unasemaje kama wewe tuko sawa sawa? Haiwezekani swala hilo. Kwa hiyo kama ingeingia hapa nyumbani kwa Mkapa, wangewaheshimu Al Ahly, wangepata matokeo, na wakaenda kule wangeheshimu vile vile, wangepata matokeo kama sisi tulivyoheshimu wale jamaa. Tukaambia bwana Naam, na sadakta anakipata stahili.
Walichokipata wamestahili.
Na ile magoli kidogo, walikuwa wanapiga angalau kama 3 4. Ili sisi turizike kidogo.
Sawa bwana, hayo ni maoni ya mdau wa Young Africa hapa anayazungumzia mara baada ya timu zote mbili kutolewa katika hatua ya fainali ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Si bado tunaendelea kuizungumza michezo na bado tunaendelea kukusanya maoni ya mashabiki. Mimi naitwa Kaina Selena, mwanzo hadi mwisho.